Maisha ya chuo mahususi kabisa maisha ya vyuo vikuu. Unafahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na maisha ya chuo kikuu ni na hii inatuhusu wote, yani Watanzania, kwani wazazi wanahusika, wazazi na walezi, wanafunzi na wale walioko kando, kwa sababu haya maisha kama hujayapitia basi nduguyo, mwanao ama nani ameyapitia. Kwa hiyo maisha ya chuo kikuu na yamebaki kwa wengine ni kama Mercy, ni kama vile yani kama vile ni siri fulani hivi, wengi hawafahamu chuo kuna nini, labda wale ambao wanaishi karibu na vyuo ama watoto wao wamepitia ama wao wameyaishi maisha ya vyuo vikuu.
Mbona umeongea kama ni magumu, yani yanatisha kama mdudu fulani hivi.
Kama ni zimwi fulani hivi la kufikirika.
Aya, so tutafahamu hapa kama maisha ya chuo ni zimwi, ni ya kawaida au ni bata au ni nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini yani yanaonekana yana utofauti wake?
Ndio.
Na hii yote ni kwa sababu vyuo mbalimbali tunafahamu kwamba hii ni wiki ya pili sasa, wengine ni wiki ya tatu, vyuo vinaendelea na mapokezi na usaili wa wanafunzi, wanasema orientation, mathalan kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa ajili ya kuanza masomo yao kwenye kozi mbalimbali. Sasa mtindo ya maisha katika elimu ya juu imekuwa inatofautiana kabisa kuanzia elimu ya msingi, sekondari, A level. Ukifika elimu ya juu, mtindo wa maisha unakuwa ni tofauti kwa sababu hapa sheria nyingi zinakuwa zimelegezwa. Kinachoangaliwa ni wewe umeenda shuleni kusoma, chuo kusoma na ukafaulu mitihani yako. Maisha mengine, unakula nini? Unalala wapi? Unalala saa ngapi? Unafanya nini? Hayo walimu hawahusiki nayo, na ndio maana sasa inakuwa ni wakati ambao kijana anaanza kujitengenezea nidhamu yake ya maisha na kujitengenezea mustakabali wa maisha. Sasa wapo ambao huwa wanatereza na wapo ambao huwa wanafanikiwa na wapo ambao huwa wanabaki wamechanganyikiwa, yani njia panda, hawaelewi ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Na ndio maana sisi tumeamua kuangalia hili hapa kwa sababu tunajua ndio wanafunzi wanaenda kuanza mwaka wa kwanza. Tunaweza tukasema tuwape elimu kidogo wanafunzi wanaenda kuanza mwaka wa kwanza, lakini wewe mzazi uliyepo nyumbani ufahamu ni nini ambacho kinatokea shuleni ili uwe una uwezo wa kumshika mkono mwanao akiwa kule chuoni. Usikae gizani. Akikwambia kuna shida 1 2 3 ukaweze kuielewa na ujue ni namna gani unaweza kumfuatilia. Sasa unaweza kushiriki mjadala wetu hapa kwa namba 0763809770, 0763809770. Tuangalie kinagaubaga tunawezaje kuwasaidia hawa watoto wetu na wadogo zetu. Nikwambie sasa, jopo tulilonalo leo, kikosi kazi cha kujadili haya. Kwanza kabisa tunaye Pamela Mollel. Huyu kwa sasa ni waziri wa jinsia na makundi maalum kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pamela, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe studio. Kwa jinsi ninavyokuona tu, chuo bata.
Basi umeamua kuhitimisha, kuconclude.
Nimeamua kuconclude kwa jinsi nilivyomuona Pamela.
Atajitetea.
Lakini Pamela amewahi kuwa mwakilishi kwenye dawati la jinsia la wanafunzi.
Ndio.
Ni dawati ambalo huwa wanajadili mambo kadha wa kadha ambayo wanayapitia wanafunzi na wanasaidiana hapo. Kipekee kabisa tunaye Liberatus Ndege Ulaya. Huyu ni mshauri wa wanafunzi kutoka Sauti pale Mwanza. Karibu sana Liberatus kama unatusikia. Haya, atakapokuwa tayari tutaungana naye tufahamu kutoka kwao. Sasa huyu mshauri wa mwanafunzi yeye huwa anakutana na nini na katika harakati zake za kushauri amegundua nini hasa katika maisha ya kwanza ya chuo. Lakini mwenzetu Jeffred Arnold na yeye yupo mtaani huko maeneo ambayo wanafunzi wamekuwa wakikutana na jamii inayoishi karibu kabisa na wanafunzi, nao wana lao la kusema, wanawaonaje wanafunzi wa vyuo vikuu, maisha wanavyoanza mwaka wa kwanza, wa pili hadi wa tatu. Jeffrey atakapokuwa tayari tutaungana naye. Jeffrey, unatusikia eh?
Ndio.
Jeffrey, unatupata?
Nadhani mtandao naleta.
Haya. Sawa. Jeffrey Arnold, unatupata?
Nawapata vizuri. Mambo vipi?
Poa poa, nimependa dressing code yako kweli, chuo bata.
Asante sana. Mmeamkaje lakini?
Salama kabisa, tunatamani kupata mengi kutoka kwako baadaye tunavyoendelea na mjadala. Kila la heri.
Okay, asante sana.
Haya.
Jeffrey Arnold naye atatujuza hayo, lakini na wewe pia una nafasi. Kuna ambao mnatutazama mmeshapita chuo kikuu, mmeona mazingira yalivyokuwa, mmeona ni maeneo gani ambayo mlikuwa mnapata changamoto na mkafanikiwa. Unaweza ukatujuza hapa kwa namba yetu ya simu inayopita hapo chini, tukaendelea sawa sawia. David Wakarungi, ukiwa kama uliyewahi pita chuo, una neno gani la kuanza nalo?
Naam, na mi nachoweza kusema, wacha leo nisiseme chochote.
Usitutishe.
Wacha leo nisiseme chochote. Lakini pia Mercy, tupo na maoni ya wanafunzi nao wataeleza wanazungumziaje wanazungumziaje hayo maisha na namna yanavyokwenda. Lakini pia wale waliosoma zamani sana vyuoni wanaweza akatueleza, kwa sababu wapo ambao walisoma zamani ila wamerudi hivi karibuni kusoma masters.
Haya. Wameona.
Wakilinganisha mambo wanayaona vipi?
Na ndio maana namba yetu 0763809770, 0763809770.
Ndio.
Tunahitaji sana mchango wenu hapa ili tuweze kufanikisha hili. Pamela, tuanze kwa upande wako.
Yeah.
Upo chuo kikuu mwaka wa tatu, unasoma Bachelor of Art with Education, mwalimu ajaye wewe.
Ndio. With education.
Wamekupika vizuri pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Sana sana sana.
Haya, wewe ni kwa sasa hivi wewe ni waziri wa makundi maalum kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah.
Kabla hujawa waziri, ulikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Yes.
Ulifika pale Nkrumah siku ya kwanza, ukaandikishwa na ukapewa orientation. Kwanza tuambie picha uliokuwa unaipata kabla ya kwenda chuo kikuu na ile siku ya kwanza umefika ilikuwaje? Tupe hiyo hali ilivyokuwa kwako.
Okay. Picha kwanza kwamba hapo nikiwa advancing, nilikuwa nikisikia bana chuo ni bata, maisha ni free. Kwa hiyo kwanza mimi nikiwa form 6 ndio nimemaliza. Kwanza baba yangu mimi nilimwambia baba, kule hamna kalamu, hakuna karatasi. Kule ni mambo mitandao tu.
Laptop.
Kwa hiyo baba yangu nilimwambia hakuna chochote cha kwenda nacho. Kwa hiyo mimi nilikuja kawaida kabisa. Nikijua kabisa chuo ni tofauti na level na advance. Maisha yanaenda online, maisha yanaenda kidijitali zaidi. Kwa hiyo nilijua nikija pale Yombo nakuta meza, nakuta laptop. Nakuta meza, nakuta nini. Kwa hiyo nilipofika sasa maisha yalikuwa ni tofauti.
Tofauti.
Umeona? Ni tofauti.
Ndio.
Kwanza ile siku ya kwanza ya kufika pale nimekuja nikakuta kuna mambo mengi pale Nkrumah. NMB iko hivi, nakwambia hivi na hivi. Kwa hiyo nifika changanyiko. Kwa hiyo hivi vitu vyote nitakuwa nivisome au umeona? Fika pale fanya hiki na hiki. Sina wa kumuuliza. Hata mtu akiniita, wako wale wanaitwa Askimi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna watu wako wamewekwa kabisa na ofisi ya mshauri wa wanafunzi wasaidie wale first year. Lakini sasa nilikotoka kule nimeambiwa kule utapeli uko mwingi. Kwa hiyo hata akiniita anielekeze maisha yanaendaje, sikuwa namsikiliza. Kwa hiyo nilipata changamoto kujisajili, nilikuwa naona ni shida na laumu, ninaona ni changamoto sana. Lakini kule kutokujua kwamba vitu vingi nafanya mwenyewe na tunaulizana wenyewe kwa wenyewe, tunadanganyana. Unatakiwa utoe kopi hii hapa, utoa bahasha imejaa vitu havina maana, lakini kuto kujua. Kumbe ningeweza kuwasikiliza wale askimi walioko pale wakanielekeza, ningeweza kumuuliza hata auxiliary, lakini nilikuwa na ule uoga niliotoka nao kule. Lakini pia baada ya kujisajili na zile harakati za maisha, kuchoka nini, kuingia darasani kule, mimi nilitegemea nikute pale kama nilivyotegemea. Nafika darasani naambiwa unatakiwa uandike. Kumbe ni hivi. Lecturer yuko pale ni anatembea tu na ngeli. Kumbe ni hivi. Daftari sina hata hili moja. Kwa hiyo ndo akili inakuja kufunga, kumbe natakiwa nichukue note, nichukue summary. Nimechukua ile summary vile. Sijui library ni wapi. Nilizoea notes napewa zote. Pale nimechukua tu vile kile kidogo tu nilichomsikia akiongea, vingine sijavisikia vizuri, nimevinoti ndivyo sivyo, ndio nimebaki navyo. Ndio nakoma navyo hivyo hivyo. Yaani vile vislide vitatu nakoma navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo pale mwanzo wakati naingia nilikuwa naona chuo ni kugumu. Yaani kule nilivyokuwa naambiwa, ujue wale wanakuja walimu wa field, wanatuambia chuo ni bata, Yaani maisha ya chuo ni mazuri. Kwa hiyo nilijua kila kitu napewa, lakini nilipofika sasa kujionea mwenyewe vitu viwili tofauti. Kwa hapo ndo naanza kufunguka sasa, naanza kuona mbona sasa kama huku ni kwingine kabisa, nataka kuahirisha kabisa mimi, acha kwanza niache. Acha kwanza niache. Lakini ile mnashauriana usifanye hivyo utazoea nini na nini, baadaye siku zinavyozidi kwenda at least nikazoea.
Ukazoea. Haya, huo umeongelea upande wa masomo academic. Tuje upande wa maisha.
Wa maisha.
Uvae nini, ule nini, marafiki zako wawe ni wapi, uingie kwenye mahusiano au usiingie. Huo upande wa maisha ulikuwaje?
Hiyo ndio sehemu ya changamoto.
Kwanza kumbuka kule umekuja, let's say umetoka mkoani, umekuja chuo kikuu. Chukulia mfano tu chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Umefika. Kwanza umekuja pale, umekuja na gauni lako la solo.
Ulilolishona nyumbani.
Ni gauni lako la solo. Kwanza unaweza kusikia bana first year utawajua tu. Yaani usiteseke kumtafuta first year, mavazi tu yanakupa umjue. Kwa hiyo yale mavazi yetu yale.
Ambayo gauni nyumbani ulikuwa unaonekana ni mtaani ndo
Mimi nilikuwa naliona la kawaida, halina shida yoyote. Umeona eh? Nikivaa naona nimependeza kabisa. Ila unapoingia chuo sasa, ukipita hivi ukutana na wale sasa continuous mwaka wa pili wa tatu. Amekata kodi imekaa mkao. Afu wewe umekuja umevaa nini mishone ya kule nyumbani.
Shangazi kaja.
Kwa hiyo unakuwa na yani ile mwanzo unaona so hamna shida, lakini kadiri siku zinavyoenda sana unaweza kuona mbona sasa sio haya, hayaendani kabisa. Kwa hiyo inabidi uchange. Lakini pia marafiki, wale marafiki mmekutana sasa, ukuta watoto wale watoto wa familia zao labda, afu kuna wale wengine. Kwa sasa wale wa chini watakuwa inferior. Wale wa juu kama walishazoea kujichanganya na maeneo makubwa makubwa nini na nini, maisha yao yanakuwa kawaida, wanaendelea wanachukua na wale wale wazito kwa wazito, wepesi kwa wepesi. Kwa hiyo yale matabaka chuo yanakuwepo, tabaka la chini, tabaka la kati, tabaka la juu. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba utakuta mbuzi wamekaa kivyao, kondoo wamekaa kivyao, ng'ombe wamekaa kivyao. Sasa lile tabaka la chini unahisi litakuwa kwenye hali gani? Kwa mfano, unaweza kukuta wale wa tabaka la chini neema imekuja anabumu. Sasa kwa yale matabaka yaliyoko, hata huyu wa chini ata struggle ili aende la kati na la juu.
la kati na la juu.
Kwa hiyo changamoto ndipo inapokuja kuanzia. Competition zinakuwepo. Utakuta mtu ana lile bumu, akilipokea tu ndo ataanza kwenda Kariakoo speed speed. Katika kwenda Kariakoo speed speed huko huko ndo atakapoenda kulizwa. Umeona eh? Utaenda Kariakoo speed, ameingia, amechukua simu, ameingia, sio amefanya hiki, siku mbili tatu hana. Kwa sababu ya nini? Competition ya kutafuta tabaka la juu, tabaka la kati. Lakini pale pale kwa yale matabaka ndipo tunapokuja kupata watu wanaoingia kwenye mahusiano yasiyoeleweka. Kwa sababu gani? Anaweza akawa ana bumu ndio, lakini lile bumu ndo limekewa, ujue kwamba tunavotoka kule mtu akisikika ana bumu anapokea 500,000, utaona ni hela nyingi. Kwa hiyo utasikia huku anakupigia simu mdogo wako, huku anakupigia simu mama, zile hela zinakuwa hazishikiki. Kama ulishakuwa na mindset ya kutafuta tabaka la kati na la juu, maisha fulani ya kuwa na kodi kila siku, ya kubadilisha, ya kufanya kula vizuri nini, ndo watu wanapojikuta wameingia mle ndani. Nakumbuka tunapokuja first year, unakuwa na slogan kwamba continuous, mtu amejiandaa, ameandaa kabisa na suti, ameandaa na mavazi ya kutingisha. Kwa hiyo hata akija akimapproach mtu ambaye akili yake tayari inajiandaa kuwa na labda anahisi kuwa akiwa na mahusiano chuo maisha yanaenda vizuri, rahisi kupatikana. Kwa hiyo ile hali ya kutaka kupanda juu inapelekea tena watu wanaingia kwenye mahusiano yasiyokuwa na mpangilio. Katika yale yale mahusiano ndipo watu wanakuja kulizwa pia. Kwa unakuta pale first year tukishamaliza semester ya kwanza, ya pili, huwa wanafunzi waliopata ujauzito wanakuwa na idadi fulani hivi, wanakuwa wengi.
Wengi.
Kwa nini? Kuna hali walikutana nayo, wakaruhusu wakaingia kwenye makundi fulani, ikawagharimu. Kwa hiyo kwa kile kipindi kunakuwa kuna maisha ambayo wanafunzi wanakutana nayo ambayo itamwathiri yeye mwenyewe, itamwathiri kwenye masomo, kwa sababu kumbuka pale kwa darasani kuna kutafuta coursework, kuna kufanya sijui hiki nini test zile. Sasa wewe kumbuka umekutana na mwenzio huko ameshazoea chuo, afu ndo umekuja. Anakupeleka tu leo njoo room tukae, tuende sehemu fulani, unaimba coursework zinaimba na zenyewe, umeona? Kwa hiyo kinachopelekea wanafunzi wengi kuwa na maisha, kuona maisha magumu chuo ni the way wao wenyewe walivyopokea, na mwingine kuona maisha ya chuo ni mazuri ni the way yeye mwenyewe alivyopokea.
Asante sana. Toa ushauri kwa namba 0763809770, 07638097. Toa ushauri kwa wanafunzi waliopo chuo mwaka wa kwanza sasa, waliopo chuo mwaka wa pili, waliopo chuo mwaka wa tatu, jinsi gani ya kwenda vizuri na maisha ya chuo, kujiandaa kuja huku mtaani, maana wewe unafahamu mtaani kuna nini. Kama mwanafunzi asipojipanga vizuri chuoni, basi mtaani itakuja kuwa ngumu na ikamgharimu. 0763809770 ni mchango ambao tunauhitaji kutoka kwako. Tumemsikia Pamela hapa akitupa utangulizi jinsi gani maisha ya chuo mwanzoni yanakuwa na wakati mgumu. Kuna mengi ambayo tunatamani kufahamu kutoka kwa Pamela.
Ndio.
Yeah, na kwa kweli ameeleza vyema sana, na kitu ambacho ningependa kukifahamu hapo, unatamani labda wanafunzi, kwa sababu tunaona tunavyokuwa tu kwa form 6 ile ama kidato cha tano, pengine hata tukiwa ile O level form 1 hadi form 4, walimu wanakuja ama wengine wanaotoka vyuo, ndugu zetu wanatuambia ni chuo bata, chuo nini. Unadhani wangekuwa wanatuambia nini tukiwa huko ama tukienda huko tuambie vitu gani hawa walioko kidato cha kwanza hadi cha nne pamoja na cha tano na cha sita?
Naam. Ni njia nzuri ambayo labda vyuo na vyuo vikuu wangekuwa wanatumia ili kuandaa wale wanaokuja chuo waone maisha ya chuo ni maisha mazuri na maisha yenye fursa ya mtu kutengeneza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu walimu wanakwenda field, lakini tatizo walimu wanapokwenda field wanakwenda kule wanaenda kuoshea. Badala ya kuambia wanafunzi ukweli, wanawaambia vitu ambavyo sio.
Ndio.
Lakini pale ambapo tunaandaliwa tunakuwa na ile orientation ya kwenda TP. Ile orientation nadhani kwa vyuo na vyuo vikuu wangetengeneza pia mazingira ya kutoa orientation kwa walimu wanaokwenda field, kuandaa wanaokuja, kuwaambia kwamba maisha ya chuo yakoje, na ukienda uweje, na ukienda ufanye nini, cha msingi ni kipi, kisicho cha msingi ni kipi. Ni walimu wachache sana wanapata huo muda au wanakuwa na wanaona umuhimu wa kuambia wadogo zao mambo kama hayo ya ukweli. Badala yake huwa wanaambiwa tu chuo ni bata, una uhuru wa kwenda sehemu popote, una uhuru wa kuvaa chochote, una uhuru wa kuwa na wanaume hata wangapi, ndio wanaowajaza. Lakini yale ya msingi na ya kweli na ya kuwajenga na ili kuwasaidia baadaye huwa ni mara chache sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, vyuo na vyuo vikuu wangetengeneza mazingira. Kile kipindi cha orientation pia kitumike au kiwajenge wale wanafunzi wanaokwenda field, wawaandae pia wadogo zao, yani iwe ni sehemu ya TP kuwajenga wanafunzi wanaokuja chuo, kuandaa mindset zao. Unajua chuo ni elimu ya juu ambayo imemweka mwanafunzi kuwa huru, na kuna vitu vya msingi. Kwa mfano swala la ku keep time ni la kwako peke yako, lakini pia kuna self management ni la kwako peke yako. Kwa mfano naweza nikachukulia mfano wakati tunapokea pale wanafunzi, kuna mtu amekuja, anakuja na mzazi wake. Mzazi anataka anaonesha kumkea yule mtoto kama vile alivyokuwa advance, kwamba huyu mtoto wangu akae karibu na chuo, huyu mtoto wangu apewe hostel zao karibu na chuo kwa sababu alisoma seminari kuanzia mwanzo na chini. Lakini ukija chuo hicho ni vile tofauti. Umemwacha mwanafunzi pale chuo, umeenda mkoani. Swala kama hilo nani wa kumgongea kengele? Swala kama hilo nani wa kumwambia kwamba unatakiwa uamke uende kwenye kipindi, unatakiwa usome? Hakuna, ni yeye peke yake. Kwa hiyo elimu ya nidhamu ni yeye mwenyewe, timekeeper ni yeye peke yake. Umeona? Kwa hiyo kumwandaa awe na akili ya kiutu uzima ya kumuongoza peke yake ni vizuri mapema kabla hajaja. Aidha huko wanakotoka advance au hata kwenye ngazi ya familia, mzazi kukaa na mwanae na kumwambia inakuwa ni vizuri, mbali na kutaka mtoto alindwe. Maana ukisema ati warden wa hapa chuo hawezi akamlinda. Hiyo mimi ni kesi nilikutana nayo hapo chuo kwamba mzazi anataka mtoto wake awekwe kwenye ulinzi, lakini kitu ambacho hakiwezekani,
Alindwe.
Inawezekana.
hakiwezekani kabisa.
Ndio.
Aya, sawa Pamela, tutaendelea na wewe na umezungumza kwamba iwepo ushauri watu wa kuwasaidia wanafunzi wakifika chuo. Sasa kutoka chuo kikuu cha Sauti Mwanza, Sauti Mwanza, tunaye Liberatus Ndegeulaya.
Mwanza, ndio.
Huyu ni mshauri wa wanafunzi. Atuambie kwanza huwa wanawashauri nini wanafunzi na kwa nini wanawashauri maeneo hayo kwa kuanzia wakifika chuo. Asante sana kwa kuungana nasi, tumefurahi kuwa na wewe katika Hello Weekend ya Jumamosi ya leo. Liberat,
Asante, nashukuru. Naam, nashukuru sana.
karibu, karibu, tueleze.
Asante. Kwa kweli
Ndio.
ninashukuru kanisa katika kipindi ni maisha ya wanafunzi wajazoea kwamba hizi nafasi za kipindi kama.
Liberatus, kumradhi kidogo, unaona kuna changamoto ya mtandao, lakini utakapokuwa sawa tutaungana na wewe tena hapa tusikie kutoka huko kwenu mnafanya nini katika chuo chenu Kuwashauri hawa wanafunzi. Kumbuka na wewe mtazamaji ni moja ya ambayo unaweza ukashiriki mjadala wetu huu hapa kwa kututumia ujumbe kupitia WhatsApp namba 0763 89770, 0763 89770. Tuma ujumbe wako, toa ushauri kwa hawa vijana ambao wapo chuo kwa sasa hivi kwa mwaka wa kwanza. Una nafasi hiyo. Jeffred Arnold alituambia yupo mtaani tayari kule, yupo na wanajamii wanaoishi na wanafunzi. Tuwasikie wenyewe wanasema nini juu ya hawa vijana ambao wapo chuo mwaka wa kwanza. Jeffred, ulisema upo eneo gani hapo?
Hapa niko maeneo ya Mabibo Hostel.
Ah, Mabibo Hostel.
Eneo fulani, yeah. Na nimefurahishwa na huyo dada hapo studio. Unajua tulipokuwa tunakwenda chuo, tuliambiwa tutakuta bata, tutakula sana bata, lakini tulifika hatukumwona bata wala kuku. Yeah, basi karibu, niko eneo hili na niko kwa ajili ya kuongea na watu wa maeneo haya ya Mabibo Hostel, wao wanipe mtazamo wao kuhusiana na maisha kwa ujumla ya wanafunzi wa chuo. Na hapa nipo na brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Simon Mlisha.
Simon, ongeza sauti kidogo kama vile unavyoongea na mteja. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Au sio? Naona una kofia mdomo wa kunguru.
Ya.
Eh bana, hebu niambie, wewe ni bodaboda, si ndio hivyo?
Ya.
Una muda gani hapa?
Na muda kama miaka 2.
Muda kama miaka 2.
Ya.
Kwa hiyo inawezekana wewe ukaongea vizuri sana kutokana na uzoefu wako kwa jinsi unavyowajua wanafunzi wa chuo. Mwanafunzi wa chuo akiingia, yule anayeingia mwaka wa kwanza ni sawa na anayetoka baba mwaka wa 4, mwaka wa 3 huko, maisha yao kwa ujumla.
Maisha yao kiujumla, mimi naomba nizungumzie kwa upande wa kundi la wa dada zetu.
Yeah.
Wanapokuja na wanapoondoka huwa wanakuwa tofauti sana.
Kiaje, kivipi?
Yaani kimavazi, yani wanapokuja anakuwa na yale maadili, yani kama mtoto wa kike aliyofundishwa na wazazi, lakini anapoondoka huwa yale maadili huwa anayasahau kabisa. Yani hicho ndio ninachokiona mimi kwa uzoefu wangu kuwepo hapa kwa kipindi cha miaka 2. Hilo ndio huwa naliona mabadiliko makubwa sana kwa hiyo.
Au sio?
Yeah.
Kwa wewe nawe unawasafirishaga kutoka eneo moja kwenda jingine, au sio?
Yeah, huwa tunawasafirisha. Yeah.
Usiku nini au mchana?
Hapana, mchana, usiku mara chache sana.
Mara chache sana.
Yeah.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Simon Mlisho.
Simon Mrisho. Bana, huyo ni Simon Mrisho. Ngoja nisogee hapa kwa brother. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Athumani Juma.
Asmani Juma. Hebu niambie ndugu yangu, maisha ya wanafunzi kwa ujumla, wewe inawezekana ukawa unawafahamu vizuri kwa sababu uko maeneo haya ambapo wenyewe wanatoka hostel wanaelekea chuo. Wewe unaweza kuzungumziaje maisha yao kwa ujumla?
Hamna, siwezi kuongea sana kwa sababu siyafahamu vizuri maisha yao.
Uyafahamu vizuri.
Yeah.
Okay, basi sawa, ngoja niongee na dada hapa. Okay. Eh bwana, ni aje?
Freshi.
Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Chesco Peter Makatalima.
Nani?
Chesco Peter Makatalima.
Okay, Chis kupita Maktalimo, hebu niambie maisha ya wanafunzi kwa ujumla wewe unayazungumziaje?
Maisha ya wanafunzi kwa mimi
Mabadiliko yao wanavyofika mpaka wanavyoondoka, anayeondoka ni sawa sawa na yule aliyekuja? Inakuweje?
Kwa sababu anayefika anabadilika kulingana na mazingira. Kwa mimi ninavyojua.
Mazingira yanambadilishaje sasa?
Hususan tabia, hata mwenendo na muonekano.
Mwenendo na muonekano. Muonekano akitoka anakuwa na muonekano mzuri kidogo na alivyokuja, eh?
Ndio.
Okay, sawa. Ngoja nije kwa fundi hapa. Fundi vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi. Wewe unaitwa fundi nani? Fundi Michael au?
Naitwa fundi Dani, fundi mafunguo, fundi mavitasa.
Fundi Mavitasa. Kwa wanafunzi, sogea hapa kwenye nani kidogo. Kwa wanafunzi waki hosteli kule wakipoteza funguo wanakuja kwako.
Baadhi yao wanakuja na wengine ni watu tu wa kawaida. Yeah.
Unawafahamu vizuri sana.
Nafahamu, nafanya kazi vizuri kwa uaminifu.
Hebu niambie basi, maisha yao kwa ujumla wanavyokuja na wanavyoondoka ni sawa? Aliyekuja na anayeondoka ni sawa?
Kuna kuwa na utofauti. Unajua mtu anavyokuja anakuwa kidogo kama yani hajazoea mazingira, lakini mtu akishazoea mazingira kunakuwa na mabadiliko kidogo yani. Kuna wengine anakuja kweli hapa Wanamaanisha kusoma, alafu baadaye unakuta mambo ya kusoma yanaisha.
Mambo ya kusoma yanaisha, yanaishaje? Yanaisha, yanaelekea wapi?
Starehe sana. Unajua wanafunzi wanapenda kuonekana muonekano tofauti, hasa wadada yani. Unakuta amekuja hapa kweli ametoka na umbo zuri huko, lakini akifika mjini hapa kuna wazee wanapaki malenji yao hapa wanachukua sana wikendi.
Lakini vipi kuhusu mabadiliko chanya? Vipi ubongo wakitoka hapa ubongo unakuwa umekuiva vizuri au vipi?
Ubongo lazima uive kwa sababu maisha ni changamoto na kwa kadri unavyopitia maeneo fulani unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo hapa wakija naamini kuna vitu wanajifunza, hasa Dar es Salaam. Ni mji wa kupambania, kufight ili maisha yakae vizuri yani.
Okay.
Yeah.
Una kitu gani cha kuwahasa wanafunzi wote wa vyuo vyote ambavyo viko nchini hapa?
Ni kwamba nawashauri wasome kwa bidii na wajue kile ambacho wamekuja kukifanya ni nini, kwa sababu taifa linawategemea, serikali inawategemea, na sisi huku mitaani tunawategemea kwamba wakisome baadaye watuletee maendeleo mazuri kwenye nchi yetu.
Okay, sawa sawa. Kama mlivyoweza kuwasikia, hawa ni baadhi ya watu ambao nimekutana nao huku maeneo ya Mabibo Hostel na wamejaribu kuongelea ni jinsi gani ambavyo wanafunzi wanabadilika kwa namna moja au nyingine, alivyokuja tofauti na alivyoondoka. Kutokea hapa Mabibo Hostel, mimi sina la ziada. Kwenu studio, Messi Mbaya na David Wakarungi.
Jeffrey, na wewe hujatuambia ilikuwaje? Ulivyoenda chuo ndivyo ulivyoondoka mwaka wa tatu? We
Ni tofauti kidogo, nilipokuja na nilivyoondoka tofauti. Mimi mwenyewe
ulibadilika nini?
unajua nilibadilika bwana, nilikuwa navaa sana vile viatu virefu Travolta, lakini baadaye sasa hivi navaa nice shoes nini, sio mjini palinibadilisha kidogo.
Haya, Jeffrey.
Yeah, ni hayo.
Asante sana Jeffrey, wasalimia hapo Mabibo Hostel. Haya jamani, naona wanafunzi hapa, mbona sisi mnatuonea wadada wadada nini?
Wadada atatueleza Pamela uzuri amewahi kuwa sehemu ya alibadilika.
Na nyie mbona mnabadilika? Jeffrey kasema pale alibadilika, lakini kwa kubadilika pia
Pengine sasa sisi ndio kubadilika kuna namna mbili. Ya, maisha yanakubadilisha kwa namna mbili.
hatutaki aende kama alivyo, arudi kama alivyoenda, si ndio?
Ndio.
Tunataka abadilike, lakini mabadiliko chanya.
Yeah.
Ndio.
Tuwasikie wanafunzi wenyewe, tumewaonea sana, hatujawapa nafasi ya kuwasikiliza. Mwenzangu David Wakarunge alipata nafasi ya kuwazungumza na baadhi ya wanafunzi.
Kikweli mimi ndo nimekuja kuanza chuo, inamaanisha sijui chochote kuhusu chuo. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nilivyojipanga, nimejipanga kwamba nitatafuta muda wa kwangu, nitapanga muda wa kwangu mwenyewe wa kusoma vizuri, ambapo najua nikifanya kitu fulani kwa muda fulani ninaweza kufikia malengo fulani. Pia na marafiki nitakaowachagua. Inanibidi niangalie ni marafiki gani ambao wataweza kunisaidia mimi katika masomo na kuachana na mambo negative ambayo hayapaswi kukua, hayapaswi kuendelezwa, ambapo yanachangia na kukatisha tamaa kwenye kusoma.
Na kuna namna ambavyo labda wazazi, ndugu jamaa na marafiki walivyokuambia kwamba bana chuo kuko hivi kuko hivi kabla ya kuja hapa.
Ndiyo wapo. Na aliyenisaidia sana kuniambia mambo kama haya, kunielezesha kwamba chuo kiko hivi na hivi ni mamangu mdogo. Mamangu mdogo naye amesoma chuo, amepitia mambo maisha ya chuo ambayo anasema maisha ya chuo ni magumu kama ukiwa hufuati kile unachoelekezwa. Amenishauri kwamba nisome sana na niache kufuata mkumbo na mambo yasiyo sahihi.
Maisha ya wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ujumla ni maisha ambayo mtu mwenyewe anaishi kutegemeana na mazingira, kwa sababu anatoka mazingira moja anakuja mazingira mengine ambayo ni mageni kwake. Kwa hiyo yeye atakavyoyatumia ndio inaleta matokeo kwake, yanaweza kawa ya fursa kwake au yakamharibu kabisa.
Ni kwa kiasi gani anaweza yakawa ni fursa?
Yanaweza yakaleta fursa kwake kutokana na semina nyingi zinaongozwa vyuo vikuu, lakini pia connection nyingi anazipata vyuo vikuu, kwa maana ya anaweza kukutana na viongozi mbalimbali vyuo vikuu.
Kwa majina anaitwa Halima Mbaruku Masudi, natokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Maisha ya chuo ni mazuri, ila kila kizuri hakikosi changamoto. Yes. Ila kwa mwanafunzi ambaye anajua nini ambacho amekifuata hapa chuoni, atakuwa anafahamu mwanzo anapoanza mpaka anamaliza nini ambacho anatakiwa kukifanya.
Changamoto zipo. Kuna muda unakuta wanafunzi wengine wanatoka maisha duni, wakija huko wanakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wanaangalia zile lifestyle ambazo wanakuwa wanaziishi hapa, wanazikopi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajazoea anakuwa anapata shida kutokana na ile kitu ambacho anakikopi kutoka kwa watu.
Unatamani wazazi wangekuwa wanasupport nini?
Kikubwa mzazi anachotakiwa kusupport ni kwamba kujua binti yake anaendeleaje. Mzazi ukiwa kimya, mwanao wiki nzima haujamtafuta, hujajua anaendeleaje, kuna shida ambazo anakuwa anaziface, anashindwa kukufuata mzazi kwa sababu anajua. Kwanza wazazi wengine unakuta ni wakali, hata kumwambia mama mimi nina shida fulani, unakuta yani hata kuongea naye anaogopa. Ila wazazi wanatakiwa wawe karibu sana na mabinti zao.
Maisha ya chuo kwa ujumla ni maisha ambayo yamejaa trial and error, kwamba mtu anaweza sehemu pekee ambayo anajua anaweza akajaribu akashinda au akajaribu akakosa. Maisha ya chuo yana changamoto, maisha ya chuo pia yana fursa. Fursa zipo ndani ya chuo na hata maisha mengine ambayo sio ya fursa yapo nje ya chuo. Kuna maisha ambayo mwanafunzi kama mwanafunzi kwa upande mwingine anajiona sasa ni sehemu ya kwamba yeye ni mtu mzima, anaweza akafanya chochote pasipo interference yote ya mzazi au ya mwalimu. Kwa kujiendesha ni kazi yake mwenyewe. Kwa tunachojadili kabisa na kujua huyu ni mwanafunzi, na mwanafunzi yote ile katika kutafuta na kuweza kuini ni lazima awe na maadili na nidhamu ya hali ya juu.
Sasa hivi tunaona kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza vyuo mbalimbali wanafanyiwa orientation ama usahili. Nadhani mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anayekutizama kwa sasa, ni ushauri gani ambao unaweza ukamwambia kuhusiana na maisha ya chuo kikuu?
Kwanza lazima kila mtu ajitambue. Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza hata sisi tunawafanyia orientation almost kwa wiki 3. Kwa cha kwanza lazima ajitambue. Ajitambue ni nani, ametoka wapi. Historia ya maisha yake anayo mikononi mwake mwenyewe. Unavyokuja chuo, kwa mdogo wangu yeyote mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ambaye amesajiliwa sasa hivi, kwa akishajitambua kwamba amekuja kazi yake ni moja tu, ni kusoma na sio zaidi.
Kazi yako ni moja tu, ni kusoma na sio zaidi. Jamani, jamani, sisi tunajifunza na maisha mengine au inakuwaje? Asante sana kwa maoni hayo ambayo tumeyapata kutoka hapo NIT David, ambao ulikutana na baadhi ya watu.
Ndio. Baadhi ya wanafunzi tumemsikia yule ambaye amejiunga mwaka huu anaanza, lakini na wengine ambao wanaendelea na masomo yao ambapo watakamilisha mwakani. Ndio.
Haya, kuna wengine pale wamezungumza kwamba mwanafunzi anakuwa amekuwa, wengine mzazi anakuwa ni mkali sana. Itabidi tuliangalie hili Pamela, ambapo mmekutana nayo nyie, mmekuwa kwenye kile kitengo cha
Jinsia.
jinsia.
Ndio.
Mmekutana na maswaibu gani kuhusu wazazi kuona mtoto ameshakuwa basi hamjali tena, na mtoto naye kujiona ameshakuwa labda asishirikishe wazazi? Tufahamu hapa, hivi chuo unakuwa umeshakuwa kwa kiasi hicho?
Yeah. Inabidi tayari ni mtu mzima, lakini sasa licha kuwa mtu mzima nadhani kuna kitu inabidi kiwekwe sawa. Ndio.
Haya, sawa. Asante kwa ambao mmetutumia maoni yenu. Nitasoma baadhi ambayo tumeshayapata hadi sasa. Huyu anasema mwaka wa kwanza ni changamoto kwa wale wasiojua lengo la chuoni, hasa wanawake. Changamoto kubwa ni makundi na rushwa ya ngono vyuoni, hasa kwa wanawake, kwa mavazi, tabia. Anasema asante sana, naitwa Kaspa, mtoto mwema kutoka Peramiho, Songea. Jamani, ndio nipate mmoja tu ambaye naye kuchangia kwa upande wa wanaume. Mimi asipopatikana na mimi nitasema upande wa watoto wa kiume.
Ndio. Ndio.
Naitwa Mwalimu Zefania James, anasema nipo Morogoro. Mimi nawashauri vijana waache kushindana na teknolojia, kwa sababu vijana wengi wanaamini maisha ya gharama ambayo hawawezi kuyamudu. Anasema mwisho wajitahidi wawekeze nguvu zaidi katika kuwekeza nje ya mfumo wa elimu, yani fursa kwa ajira kwa sasa ni changamoto. Na huyu anasema wanachuo wajitahidi kutokuwa walimbukeni. Kwa nini? Anasema maisha ya chuo sio rahisi, kwani uhuru una gharama sana. Na anasema kwa hiyo wajitahidi kujimonita wao wenyewe.
Na huyu anasema sisi wanafunzi wa sekondari tunaambiwa kuwa ni mazuri, hakuna shida yoyote na kunakuwa na maisha ya raha. Poleni sana, sio mazuri kama mnavyofikiria.
Tuambie ukweli.
Jamani, kuna kitu hapa kimeibuka kingine.
Ndio. Ndio.
Anasema uhuru una gharama zake.
Ndio.
Kama wanafunzi wanatamani uhuru, lakini wanasahau kama uhuru una gharama zake. Ni kweli ile Pamela?
Iko sahihi.
Na Pamela aliligusia kwa sababu uligusia kwamba hakuna kengele, hakuna wa kukuamsha, hakuna wa kufanyaje.
Kwangu naona iko sahihi. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini ule uhuru umekaa kimtego. Hatujakuwekea kengele, hatujakuwekea chochote, lakini kuna sehemu tutakukamata.
Yeah.
Kwenye GPA.
Tutawahitaji kwenye ile zile za kuhudhuria darasani, zile form zina maksi zake. Tutakuhitaji kwenye coursework zile, kama hujafanya vizuri ndo pengine tukakuondoa sasa chuoni. Tumekupa uhuru, lakini kuna sehemu tunakukamata.
Haya, sawa. Huyu mwingine anasema hello weekend. Kwa jina naitwa Ibrahim Muhammad, ni graduate in Bachelor of Science in Nursing and Midwife.
Ndio.
Anasema from UDOM. Amesoma UDOM. Asante sana Ibrahim. Anasema nachoweza kuwashauri wanafunzi wa first year wote ni wanajua kuwa elimu ya chuo kikuu ni ya uhuru na inahitaji nidhamu ya hali ya juu ili kufikia malengo. Hivyo na wanatakiwa kuzingatia masomo na kujikita zaidi kwenye masomo. Namba 2 anasema kingine wajue kuwa mahusiano mengi chuoni hayafiki malengo. Toba, toba.
Jamani, alitaka kuharibia watu.
Anasema hivyo mahusiano mengi hayafiki malengo.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Okay, nimeshaipata. Anasema mahusiano mengi hayafiki malengo, hivyo wajichunge sana na mahusiano yanayoanzishwa wakiwa chuoni. Oho, sasa itakuwaje? Si unajua chuoni ndio kwa kuanzisha ndoa jamani. Pia anasema wasisahau chuo kuna kufeli na kudisko kabisa, yaani kusitishwa kuendelea na masomo, hivyo wajitahidi kusoma.
Ndio. Na wewe najiuliza, yaani unakuta watu penzi limenoga, yani chuo limenoga kweli kweli. Pamoyo pa mtima, mtu akamatiki ashikiki. Vipi kaka, mbona hujaja kwenye vipindi? Ah, unajua nilienda mwenzangu.
Nguo ililowekwa.
Kijana, kwani nini? Sitaki kumtaja mtu hapa.
Aya.
Ndio.
Mwingine huyu anasema serikali za wanachuo zina nafasi kubwa ya kuboresha mitindo sahihi ya maisha kwa wanafunzi, kwani kubuni programu wezeshi za makuzi na ustawi wa wanachuo ambazo zitakuwa zina mwendelezo katika maisha ya wanachuo chuoni. Anasema kwa kawaida katika hatua za ukuaji vijana utamani kujaribu mambo mbalimbali. Nakubaliana naye, si ndio jamani? Lakini amesema ambayo mengi ni hatari kwa ustawi wao na programu wezeshi ni ulinzi katika fikra zao na kengere ikiwa vishawishi vitachipua. Yaani anasema kukiwa na program itakayowawezesha wao kuwafanya kuwashtua. Yani unajua binadamu tunapenda kukumbushwa eh? Kwa hiyo anataka programu hiyo inawakumbusha vijana, fanyeni 1 2 3, itakuwa kama kengere kwao. Na namalizia kwa kusema kwamba aidha jamii kwa ukubwa ina amani kuwa kijana akiingia chuo kikuu tayari anaweza kujiongoza, jambo ambalo halifanyi kazi kwa wote. Kwa hiyo anasema mzazi au mlezi anapaswa kufuatilia maendeleo ya kijana chuoni bila kuchoka, kwani vijana wanaruka na kuyatamani vitu vipya, aidha kwa marafiki au kutoka kwa mazingira na utandawazi. Na namalizia kwa kusema ninazo shuhuda nyingi na visa vya mabadiliko ya tabia. Huyu yeye ni rais mstaafu wa serikali ya wanachuo Tasuba Bagamoyo mwaka 2020 2021 mwaka huu wa masomo. Asante sana kutoka hapa kwa ulivyotupatia ushauri wako huu, umefika sawa sawia. Sasa nimepata maswali ya kujiuliza hapa, lakini ngoja nianze na hili.
Ndio. Ndio.
Umezungumza kwamba watu wanatamani kuondoka tabaka la chini kwenda tabaka la juu, ndio vishawishi huwa vinatokea. Lakini kinachotakiwa kuzingatiwa hapa ni nini ambacho mwanafunzi asiingie kwenye vishawishi? Kwa sababu kibinadamu, jamani, tamaa ipo, kila binadamu anatamani maisha mazuri.
Yeah.
Sasa huyu mwanafunzi anawezaje, kama ni maisha mazuri kuyapata, aweze kujiweka ayapate kwa utaratibu, anawezaje kufikia hii hatua?
Naam. Kwa mimi nadhani inahitaji ile self management yake mwenyewe kabisa, kujitambua peke yako inaweza ikawa msaada mkubwa, kwa sababu mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania mimi naukubali, kwa sababu huwezi ukamweka mwanafunzi kwenye target kila ngazi. Kwa hiyo kuwepo kwa elimu ya juu kumweka mwanafunzi awe huru ni sahihi, Ni sahihi sana, mimi naona ni sahihi. Ila sasa huyu mwanafunzi umemwandaa vipi ili aweze kukaa katika huo uhuru ambao unakuja kumpatia? Anapokuwa ameandaliwa, akapikwa vizuri, akawe aware na maisha anayokwenda kuyakuta, nadhani itamsaidia kwamba kule unapoenda utakuwa uishi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ile mwanafunzi akiwa na ufahamu na vile vitu anavyovifanya. Kwa mfano, twende mfano mzuri ambao ndo maneno mengi yanapotokea, mahusiano ya chuo. Watu wengi tukiwa kule O-level advanced tulikuwa tunaambiwa na walimu wetu, usiwe na mahusiano, subiri ukienda chuo, fanya vyote unavyoweza. Tulikuwa tunaambiwa hivyo.
Lakini
Kwa hiyo mwanafunzi anapotoka kule amejiandaa kwamba niliambiwa, umeona eh?
nisiwe na mahusiano.
Kwa hiyo kama asipokuwa na uwezo wa kupanua mwenyewe akajua kwamba haya ni maisha yangu mimi peke yangu, akitoka na ile perception ya kule akaja nayo huku, ndo kule anapokuja kwenda vibaya, umeona eh?
Inakuwa kukwama.
Lakini akipambanua sasa kwamba chuo kikuu kuwa na mahusiano sio tatizo, sio shida, kwa sababu sisi ni wanadamu na biolojia tunaijua vizuri.
Kwa kuwa wewe ni mshauri pia, utakuja hapo, maana hapo ndio imekuwa kigogo.
Ni watu wazima pia. Ndio, na Mercy.
Kilio kilipo.
Tutarejea hapo kwenye hiyo point ya mahusiano, yaweje mahusiano mazuri yasiyomwathiri mwanafunzi kutoka chuo kikuu.
Yes.
Tuna yule mshauri kutoka Sauti.
Hakika. Na tupo na mshauri kutoka Sauti ama Dean of Student, Ndege Ulaya, kama unatupata karibu sana, tuendelee nayo kwa sababu mtandao ulitukatili wakati ule.
Asante sana, nashukuru kwa kuniunganisha katika kipindi hiki. Nipende tu kwanza
Na kabla hujajibu nimwambie mtazamaji kwamba tunaungana nawe kwa njia ya sauti kwa sababu kidogo video haijakaa sawa, kwa hiyo tutaendelea kusikiliza sauti ya Ndege Ulaya, mshauri wa wanafunzi chuo cha Sauti Mwanza.
kuwakaribisha.
Ndege Ulaya, kwanza utuambie huwa mnawashauri nini wanafunzi, kwa sababu wewe ni mshauri wa wanafunzi.
Asante sana. Katika shughuli zetu za ushauri tunawashauri nyanja zote za maisha wanapofika chuoni, namna ya kuishi chuoni na hata baada ya kumaliza chuo wanatakiwa kuwaje. Kwa hivi huwa tunakuwa kama kiwanda kwamba tunawapokea wakiwa katika hali hiyo ya kwamba hawajapata elimu ya chuo kikuu au maisha ya kawaida, lakini wanapofika chuo kikuu tunawashauri namna ya kuishi wanapokuwa hapa chuoni na hata matazamio baada ya chuoni kwamba wawe watu wa namna gani.
Yaani mnakuwa mnawaambia nini tu, walau tupate picha ya pamoja. Tumekuja mwaka wa kwanza, mnatuambia nini? Mkitukalisha chini pale mnatuambia nini?
Asante sana. Tunagusa nyanja nyingi za maisha kama nilivyosema. Tunawatazama namna ya kukaa, kuishi, wanavyoishi kwenye jumuiya hii ya chuo kikuu sasa, kwamba wataishije, kwa maana kwamba makazi kwa ujumla, lakini pia hata namna ya kuanza kuvaa, kutembea. Lazima waanze kuwa na mawazo ya kwamba sasa wao wanakuwa ni wataalamu, wanasomea utaalamu, sio kama walivyokuwa wanasoma shule za sekondari na shule za msingi, kwa maana kwamba walikuwa wanasoma wakiwa hawana mwelekeo fulani, lakini sasa hivi wanaanza kupata mwelekeo fulani kwamba watakuwa ni wataalamu katika sekta fulani, na hivi lazima waanze kujijenga na kujiweka katika mazingira hayo ya kuwa ni wataalamu sasa wa taaluma fulani.
Ndio. Na ndugu Liberatus Ndege Ulaya,
Naam.
tunaona kwa upande wa mwaka wa kwanza wengi ile mfululizo wao wa masomo huo unakuwa mbaya, inakuwa ni kama chuo sehemu ya kuharibika kwa ndoto zao, kando na kuzifanya zinawiri na kuzinyoosha. Tatizo huwa linatokea wapi baada ya kuwa mmewaambia, mmewapa ushauri, mmewaelekeza kila kitu? Mnadhani tatizo huwa linatokea wapi hadi tunaona wengi ndo muda huo wanapata ujauzito, wanafeli, wanarudi nyumbani na mambo mabaya kama hayo?
Asante sana. Changamoto kubwa ni kundilika. Wanapofika wanakuja na mawazo tofauti. Wengine wanafikiri ukifika chuo kikuu sasa ni sehemu ya kujiachia, ni sehemu ambayo wengine wanakuja na mawazo kwamba wameshaambiwa kwamba ukifika chuo kikuu ni kula bata, na akishafika pale anataka ale bata kweli, lakini mwisho wa siku anakuta kwamba amepata shida kwa sababu yale matazamio yake aliyotazamia kwamba mwisho wa siku atakuwa mtu fulani au akifika atakula bata na bado kitabu kitakwenda, bado kunakuwa na changamoto kwa sababu hivi vitu haviwezi kupikika pamoja. Kwa hivi ni vizuri kuja na mtazamo, wanapofika chuoni wawe na mtazamo wa kile walichokilenga tangu awali, kwamba wanafika chuo kikuu wanakwenda kusoma.
Kwa hivi kinachowafanya wanaanguka humu njiani ni makundi lika. Kuna makundi lika wanayokutana nayo wanapotosha kabisa, na wanaamini wenzao zaidi ambao ni lika lao kuliko hata watu wengine ambao tunaweza kuwashauri. Kwa hivyo tunajitahidi kwamba tuwashauri waweze kujitambua kwanza wao wenyewe, lakini pia kutambua nani anaweza kawa ni mwongozo sahihi kwao.
Asante sana. Labda utuweke sawa hapa. Tunaona kuna changamoto ukiangalia miaka ya nyuma na wanafunzi wa sasa. Unadhani kwa sasa wanafunzi wanakabiliwa na changamoto gani katika maisha yao ya kila siku?
Asante sana. Nafikiri kwanza kitu ambacho kinawafanya sasa hivi wanashindwa kuelewa kipi cha kusimamia, hata mtandao. Yaani sasa hivi mambo mengi yamekuwa yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, na hivi yapo ambayo ni sahihi na pia yapo humo ndani ambayo yanawapotosha. Tofauti na zamani. Zamani tulikuwa na vyanzo ambavyo vilikuwa ni vya kupatia elimu ya msingi kwanza, kwa maana kwamba wazazi na mtu yeyote, mtu mzima alikuwa anaweza akakueleza jambo lipi linafaa, lipi halifai. Kwa sasa hivi vijana wamekuwa na sehemu nyingi za kuchukua maarifa tofauti tofauti. Sasa hayo maarifa kuna mengine ambayo yanawapotosha na mengine yanawapeleka sehemu sahihi. Sasa yale yote akishindwa yeye kujitambua na kuchambua lipi jema, lipi sio jema, basi anakuta yanamchanganya zaidi.
Shukrani sana Liberatus Dege Ulaya, na hiyo ni sauti yake. Huyo ni mshauri wa wanafunzi chuo kikuu cha Sauti Mwanza, kama tulivyozungumza naye hivyo. Mercy, umemsikia mshauri wa wanafunzi?
Mimi nimemsikia na hamna cha kuongeza wala cha kupunguza.
Ndio.
Kazungumza.
Mi kimoja tu najiuliza, makundi rika hadi chuo kikuu. Ndio.
Pamela, umebakiza dakika moja tu, tulikukatisha pale.
Ndio.
Yeah.
Funga sasa, hitimisha kwenye huo upande wa mahusiano na namna gani unaweza kuwa na maisha bora yatakayokupa matokeo chanya kuja huku mtaani ukitoka chuo kikuu.
Naam. Kama pale ambapo nilikuwa nimeishia kwamba kuwa na mahusiano chuo sio dhambi. Ila tu kwa mwanafunzi unapoingia kwenye haya mahusiano unayapima vipi kwamba haya mahusiano hayatoniathiri, haya mahusiano nitayafikisha wapi? Kwa maana kwamba kila mtu anakuwa na uwezo wake. Kuna mtu mwingine hawezi kuchanganya mambo mengi. Kwa hiyo unapokuwa unajipima IQ yako imekaa kwenye level gani, ndivyo vile vile unavyoruhusu mambo mengi kuwa nayo. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wanachuo, tuachane na yale maisha ya kusema kwamba chuo bata. Chuo sio bata kiivo, lakini pale chuoni umekuja pia kutengeneza maisha. Baada ya chuo hakuna tena elimu nyingine ambayo utasema ni ngazi. Ni wewe kuamua kwamba niongeze elimu nyingine au la. Kwa hiyo haya mahusiano tunayopiga naye kelele, tunayaruhusu wenyewe, tunaingia naye, tunakurupuka, hatujapima. Kwa hiyo tuwe tunapima kwamba haya mahusiano yana tija au hayana. Ninaweza kuyahendo au siwezi kuyahendo. Mimi ni first year nimekuja leo. Hata wiki mbili sina, tayari na continuous wawili wapo nyuma yangu. Unaweza kuhendo? Kwa hiyo kama hauna uwezo huo, kaa tulia. Seto kwanza, then mambo yaendelee baadaye. Lakini kuna kitu kimoja, chuo kumekuwa kuna kelele ya rushwa ya ngono. Ni kweli, lakini tusisahau kwamba tarehe 25 mwezi wa 11 2021 Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko Mlimani City kwamba vyuo na vyuo vikuu kuanzishwe dawati la jinsia. Na baadhi ya vyuo kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulipata neema ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022, Mheshimiwa Dorothy Gwajima alikuja akaanzisha dawati la jinsia. Lile dawati liko pale kwa ajili ya kelele zilizopo kwa wanavyuo kuhusiana na rushwa ya ngono na mambo mengine yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo wanavyuo tunapokuwa tumekaa vyuoni tujue kabisa kwamba tuna hiyo haki moja, kwamba ukikutana basi na kitu kama hicho, kuna mahali tafuta lile dawati la jinsia liko wapi chuoni kwako ili liweze kutetea, kwa sababu kuna wengine wanaingia kwenye mambo ambayo hapendi, like ameingia tu kwa sababu kuna mtu ameshika mpini, yeye ana makali, anaogopa akivuta tu kidogo anaumia.
Asante sana Pamela, upo mwaka wa tatu, hujaribu kuingia kwenye mahusiano?
Nikiwa first year nayaogopa sana, sikuingia.
Wewe uliingia kwenye mahusiano?
Kwa sasa naomba nisiseme chochote. Ndio.
Mimi sikujaribu kwa sababu nilikuwa nakumbuka kila siku wimbo wa Sauti Sol unaoniambia soma soma kijana.
Ndio. Ndio.
Pamela, tunashukuru sana. Jufet, tunashukuru sana. Asante kwa kutukusanyia maoni.
Ndio.
Asante pia kwa mshauri wa wanafunzi kutoka Sauti Liberatus Ndege Ulaya ambaye tulikuwa naye hapa. Asante kwa wewe ambaye ulituma maoni yako. Naitwa Mercy Simbani, nipo na David Wakarungi. Hii ni Hello Weekend. Soma soma kijana.